Nashukuru Mungu leo nimeweza kuhudhuria kwenye kliniki ya ardhi katika wilaya ya Ilemela ambayo imefanyika katika ukumbi wa Interfol hapa. Swala la msingi ambalo ninawasihi hata wale ambao wamechukua hati leo, ardhi ya Mwanza inapanda thamani kila siku, lakini Mwanza pia tayari tuna master plan yetu ambayo ipo imeshaandaliwa na ilizinduliwa kama miaka 3 iliyopita. Changamoto nayoiona ni kwamba watu wanaendeleza ardhi zao bila kufuata master plan. Wanayo fursa nzuri ya kutumia ardhi zao vizuri kwa kufuata master plan. Rai yangu kwa Watanzania, rai yangu kwa wale ambao wamepata hati leo, waangalie katika maeneo yao master plan inasema nini kwenye eneo lile. Kama hawezi kuendeleza mwenyewe, basi aone namna ya kutafuta mbia, ili mradi tu awekeze katika ardhi yake itakayompa manufaa, lakini itakayomsaidia vizuri katika maisha ya kwake yeye na familia yake. Kwa kikubwa ni kuzingatia mpango wa manispaa yetu au wa jiji la Mwanza, kwa sababu master plan imeunganisha Ilemela na Nyamagana. Kwa hiyo nawataka sana wapate ile master plan inasemaje, ili wajue Mwanza tuitakayo itakuwaje au Ilemela tuitakayo itakuwaje, ili watumie ardhi zao vizuri katika swala zima la uwekezaji. Hilo la kwanza. Lakini la pili imekuwa na swala la kuigana. Kila anayejenga anajenga frames, kila anayejenga ni frames. Kwa hiyo utakuta mtaa mzima una frames, ni maduka, ni maduka, ni maduka, ni maduka. Lakini ukienda kwenye master plan haisemi kuwa na duka pale, labda inasema pale ni hoteli au inasema ukumbi wa mkutano au inasema ni apartment. Basi wazingatie hayo, kwa sababu ndio namna unavyoweza kukuza mji, namna unavyoweza kufanya mandhari ya mji ipendeze kwa kufata yale mazingatio ambayo yamewekezwa kwenye master plan ambayo tayari ilishaidhinishwa na Waziri wa Ardhi. Nakumbuka wakati inaidhinishwa na mimi nilikuwepo tukiwa na Waziri Lukuvi na tulizindulia katika ukumbi wa jiji kule Nyamagana. Kwa hiyo niwaombe sana hawa wanaozidi kupewa hati zao waangalie Mwanza tuitakayo katika mipango miji inasaka nini katika maeneo yao, ili mtu aweze kuwekeza kile kitu ambacho kiko kwenye master plan, asijikuta anawekeza kitu ambacho ni tofauti na kilichoko kwenye master plan, afu baadaye anaambiwa kubomoa kitu ambacho kitakuwa ni sio sawa, kwa sababu hakutaka kuzingatia, alafu ataona kama anaonewa. Kwa hiyo wazingatie taratibu, sheria na kanuni katika uendelezaji wa miji ili tuipate ile Ilemela tuitakayo au Mwanza tuitakayo. Mwanza ni hub ya Eastern Central. Hatuna kumbi za mikutano, hatuna hoteli kubwa. Kwa hiyo tunahitaji kuwekeza sana katika maeneo haya. Mwanza ni eneo la utalii. Sasa hivi uwanja wa ndege unapanuliwa. Wakati wote mandege makubwa yatakuwa yanatua hapa kwa ajili ya watu kwenda Serengeti na maeneo mengine kama kwenda Sanane au kwenda kule Burigi. Sasa anakuja hakuna hoteli, hakuna kumbi za mikutano ambayo tunaweza tukafanya mikutano hapa ya kimataifa. Kwa hiyo waangalie fursa hizo zipo, watumie ardhi zao katika uwekezaji mkubwa ambao tayari watu wa ardhi walishaweka mipango mizuri, wao ni kukamilisha tu mpango ambayo ipo.